Wacha mambo ya uongo kabisa, tunawaambia wachana mambo ya uongo, wache kulalamika, wache kulia, saa hii ni mapema, wache kulia. Mama Martha Karua tunakwambia wacha kulia. Hivi majuzi chairman wa IEBC anaitwa Erastus Ethekon alitangaza akatuambia ya kwamba kuanzia 2012 wale walijiandikisha kama wapiga kura majina yao ionekani. Mama Martha Karua pamoja na grupu ingine mumeanza kulalamika saa hii mapema, kwa vile mumesajua mumepatikana. Mnatuambia ati nyinyi watu wa Mount Kenya, nyinyi ndio muko na kura mingi Kenya hii. Hakuna kitu kama hiyo. Chairman wa IEBC Bwana Erastus Ethekon, sisi twakwambia wewe fanya kazi yako kulingana na akili yako. Watu wasianze kulalamika, waanze kukutanganya, waanze kuongea vitu za uongo. Watu wanatuambia ati hii Kenya wao ndio wengi, na ilhali tuwajua watu wa Western, eh? Western region ndio wako wengi, eh? Eh? Ndio wako wengi, wanatudanganya hapa. Tunataka chairman usimame kidete, ufanye kazi yako. Tunapata watu wa Mount Kenya kutoka Jomo Kenyatta mpaka sasa hivi wanaendelea kupiga kura. Tunapata wakina JM Kariuki wanapiga kura. Eh? Tunapata waliokufa hapa Mount Kenya wanaendelea kupiga kura. Eh? Wanadanganya Wakenya, wanatuambia ati wao ndio wako wengi. Saa hii hivi majuzi chairman wa IEBC ametoa taarifa akasema ya kwamba kuanzia 2012 wale walijiandikisha kwenda chini wajiandikishe upya ili tujue ukweli. Hata tunaapiri kwa chairman wa IEBC, kuna watoto wengine kutoka hapa Mount Kenya wamepewa passport na miaka yao bado haijafika na wanaendelea kupiga kura. Ndio maana wanatudanganya ati wao ni wengi. Kwa nini mnalalamika, Mama Martha Karua na gurubu yako? Kwa nini mnalalamika? Kwa vile mmeshajua ukweli, eh? Imagine wale wamesaa kufa wanaendelea kupiga kura. Hiyo ni kumaanisha Jomo Kenyatta anaendelea kupiga kura. Dedan Kimathi anaendelea kupiga kura. Eh? Eh? Dedan Kimathi anaendelea kupiga. JM Kariuki pia na yeye anaendelea kupiga kura kutoka hapa Mount Kenya. Ile mambo ya uongo yote, ile mambo ya uongo yote mnatumia. Imagine twakumbuka mwaka wa 2007 ati kura zilitoka Tharaka Nithi, Tharaka Nithi 1 million na wale watu wamejiandikisha ni 244,000. Halafu kura zikakuja mwaka wa 2007 wakatudanganya ati ni 1 milioni, eh? Zikatoa Raila Amolo Odinga kwa uongozi. Hiyo ndio maneno wa Kenya wanataka kujua sasa hivi. Wacha Wakenya wajue ukweli, wacha Wakenya wajue ukweli. Wewe chairman wa IEBC, fanya kazi yako, usianze kufuata mambo ya watu wengine ovyo. Hatutaki kuwaona wakina mama Martha Karua wanataka hizo kura zao siko kwa sawa, siendelee kuhesabika, siendelee kupiga kura mpaka miaka nenda mpaka miaka rudi. Kwa hivyo umeamua kutoa, toa. Wacha walalamike kabisa, twakwambia wacha walalamike kabisa. Wanatudanganya ati hapa Kenya sisi Mount Kenya, hey, ndio sisi tuko na kura mingi, eh, ati 5.7, eh, wengine hawana, nyinyi ndio mko naye. Sasa hivi tunawaambia ya kwamba ukweli utajulikana, ukweli utajulikana. Wale watu wamekufa, imagine mpaka saa hii wanaendelea kupiga kura, eh? Wakenya sisi tuangalia, sisi twasangaa. Hivi majuzi chairman ametangaza vizuri sana akasema kuanzia 2012 kwenda chini, hiyo vitu zote watu wajiandikishe.